Mpendwa, na kualika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi, natokea jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Wiki jana tumekuwa na somo la Surrender Part 1, kujiachilia, sehemu ya kwanza. Leo hii tuko sehemu ya pili ya kujiachilia. Wiki jana ilikuwa ni kujiachilia mimi binafsi au wewe binafsi. Leo ni kuachilia watu wengine. Leo ni kuachilia watu wengine. Ndugu yangu na dada yangu, natamani tukumbushane ya kwamba safari hii ya wokovu ni ya mtu binafsi. Safari hii ya wokovu hautatembea na mwingine. Kwenye kiti cha enzi utajibu maswali yako mwenyewe. Jirani yako atajibu ya kwake, mke wako, mume wako atajibu ya kwake, pasta wako, padri wako atajibu ya kwake. Tunaweza tembea kwa pamoja, lakini pia binafsi, kwa maana kila mtu atajibu kwa binafsi, kwa yeye mwenyewe. Hauwezi jibia mwingine wala mwingine akaulizwa kukuhusu. So ni safari ya pamoja, lakini pia binafsi. Kwenye Luka 17 mstari wa 26 hadi 35 tunaona Kristo anatukumbusha, anasema kama ilivyokuwa nyakati za Noa, ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwana wa mtu. Watu waliendelea kula na kunywa, kuoa na kuolewa, mpaka wakati ule Noa alipoingia katika safina. Gharika ikatokea na kuangamiza wote. Hawa watu waliishi pamoja. Hawa watu walikula pamoja. Hawa watu walimuona mzee Noa akitengeneza safina wakati wa kiangazi, wakaona kana kwamba ni chizi. Inawezekana walikuwa na mdhihaki, wanamchezea, wanafanya mzaha, wanao mzee amechanganyikiwa. Wale walikuwa wanajienjoy, wanakula, wanakunywa, wanafanya biashara zao, kazi zao, wanatengeneza hela, wanaona mzee kachanganyikiwa. Lakini Biblia inatuambia waliangamizwa wote. Familia moja tu ya Noa ndiyo iliyebaki, ndiyo iliyookolewa. Mstari wa 28 inasema hivi: itakuwa kama ilivyokuwa wakati wa Loti, watu waliendelea kula na kunywa, kununua na kuuza, kupanda mbegu na kujenga. Ilivyo leo, maisha ya kawaida. Mkulima anafanya ya kwake, mwanabiashara, mfanyikazi, watu wanafanya vya kwao, wanakunywa na kula, kuoa, kuolewa. Lakini siku ile Loti alipoondoka Sodoma, moto na madini ya kibiriti vikanyesha kama mvua kutoka mbinguni na kuangamiza wote. Tena hapa tunaona wote waliangamizwa. Ndio sababu Kristo anatuambia wengi wamealikwa, lakini wachache wameteuliwa. Tunaona watu wengi tu wako pamoja na Loti, watu wengi wako pamoja na Noa, lakini wanaangamia. Familia moja inaokolewa. Na kwa Loti hata mke wake pia aliangamizwa pamoja na kijiji chote, sababu aliangalia nyuma. Kristo anasema anayetazama nyuma hastahili kuwa mwanafunzi wangu. Ni tusonge mbele pamoja na Kristo. Tukumbuka kwamba Loti mke wake walikuwa pamoja naye, wanaishi nyumba moja, wanakula pamoja, wanakunywa pamoja, wanalala kitanda kimoja, lakini mmoja akafa, mwingine akaokolewa. Ikija mambo ya wokovu, ni wewe na Kristo, kujiachilia wewe mwenyewe na kuachilia wale wengine. Mstari wa 30 nasema, ndivyo itakavyokuwa siku ile mwana wa mtu atakapofunuliwa. Siku hiyo yeyote atakayekuwa juu ya paa asishuke kwenda nyumbani kuchukua mali yake. Kadhalika naye atakayekuwa shambani asirudi nyuma. Kumbukeni yaliyompata mke wa Loti. Tunakumbushwa, unaambiwa kuwa shambani ni kuondoka tu. Vile Eliya alivyoondoka, alichukuliwa na moto akaondoka, ni hivyo hivyo. Yeyote anayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na yeyote anayepoteza ataiokoa. Mke wake Loti alijaribu kuokoa maisha yake, alikuwa anatazama nyuma asifikiwe na ule moto akayapoteza. Lakini Loti aliyemwamini Mungu aliokolewa kwa sababu alijiachilia mwenyewe na hata akaachilia mke wake. Ilibidi wakati ule, kwa sababu ni wakati wa kujitetea wewe mwenyewe, Kujiachilia mwenyewe na kuachilia wengine. Mstari wa 34 unasema, nawaambieni siku ile usiku watu wawili watakuwa wanalala pamoja, mmoja atachukuliwa na yule mwingine atawachwa. Naambiwa wawili watakuwa kitanda kimoja, mke na mme, mmoja achukuliwe mwingine awachwe. Hatari kabisa. So ukishikamana na mwenzako bila kujielewa unaelekea wapi, mtaangamia pamoja. Ndio maana lazima tujifunze kujiachilia wenyewe na kuachilia wengine, ili ile pendo la kwanza la Mungu, jinsi anavyotupenda nasi tuweze kumpenda. Usishikamane na mtu yoyote inapokuja kwa wokovu, mbali jishikilie, shikamana na Kristo. Yeye ndio mzabibu, hakuna mzabibu mwingine. Mstari wa 35 unasema, wanawake wawili watakuwa wakisaga nafaka pamoja, mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Hata kazini, mfanyikazi mwenza usishikilie na yeye, sababu hawezi akakukwea, si mzabibu. Hata yule rafiki anasema best friend, usikubali aje katikati yako na Mungu wako, wala sio pasta wako wala padi wako wala siye mtu yoyote. Inahusu Yesu peke yake, na huyu Yesu ndiye anakuambia jiachilie wewe binafsi na uachilie watu wengine uweze kunifuata. Na wakati unaachilia watu wengine, naomba tukumbuke Yohana 15:13, ambaye neno la Mungu linatuambia hakuna upendo mkubwa kuliko mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna upendo mkubwa kuliko huo. Ndugu yangu, dada yangu, siye boyfriend yako wala girlfriend yako, hayuko tayari kufa kwa ajili yako. Hakuna mwanadamu yuko tayari kufa kwa ajili yako, sio mume wako wala mke wako, sio rais wako wala prime minister, sio best friend tunayesema best friend, sio man or woman of God, sio mtu wa Mungu. Hamna mtu yoyote yuko tayari kufa kwa ajili yako isipokuwa Kristo mwenyewe aliyejitoa mwenyewe akaachilia maisha yake ili wewe na mimi tupatikane. Ni yeye peke yake. Wengine wote ni upendo wa vijisababu na kupenda kwa ajili ya. Kuna kitu ambacho mwenzako anapata ndio maana anakupenda. Upendo wa wanadamu ni upendo wa masharti, lakini upendo wa Mungu ni upendo wa ajabu. Ametoa mpaka maisha yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Leo natamani tembee na baba yetu wa imani Abrahamu. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi 18. Abrahamu ni mtu wa ajabu sana. Kumbuka Mungu amemwita Abrahamu akamwambia aondoke. Akaondoka, akaacha wazazi wake, akaacha makabila ya kwao, akaacha mali ya kule, akaondoka, akaanza tabia mpya na imani mpya na Mungu anayeishi. Ameacha imani ya mababu zake. Wengi nashikilia imani za babu zetu na kosa kumfuata Mungu vinavyofaa. Huyu aliacha yote, tabia zote, kwenda kwa waganga na wachawi. Aliacha wake wengi, akaacha yote, akaamua kuanza safari mpya na Mungu. Na Mungu anamwambia nitakupa mtoto. Na wakati Mungu anaambilia Abrahamu mtoto, jamani, huyu jamani mzee wa miaka 75. Mke wake Sara ana miaka 65. Ndio wanapewa ahadi ya mtoto. Na wanakuja kuchukua mimba Sara akiwa na miaka 88, 90 hapo. Na Abrahamu yuko 99. Ndio mke wake anachukua mimba. Ni mzee kabisa. Mungu wa ajabu mno anamkamilishia ile ahadi. Sasa hapa kuanzia Mwanzo 22 mstari wa kwanza kuendelea, tunaona baada ya muda fulani Mungu alimjaribu Abrahamu. Alimjaribu. Kujaribiwa ni tofauti na kushawishiwa. Mungu hawezi kushawishi, lakini anaweza kujaribu. Na ni mara nyingi tumejaribiwa, lakini wakati mwingine tunaanguka, tunafeli mtihani. Mungu alimuita Abrahamu, anamjaribu, naye akaitika, naam, nasikiliza. Kijana yule tayari Isaka amezaliwa, ni kijana mkubwa tayari, anacheza, hata anaweza beba kuni. So Mungu anaambia Abrahamu, wakati ule inawezekana Abrahamu ako miaka zaidi ya 110, kijana ni mkubwa tayari. Inawezekana Sara amepita miaka 100, na Mungu anamjaribu, anamwambia mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye, uende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mojawapo nitakaye kuonyesha.
Jamani, hili ni jaribio la ajabu mno. Mungu anamwambia mchukue mwanao tena wa pekee, tena unayempenda. Wewe ni mzee wa miaka 110 na kuendelea, na anakwambia huyo mwanao wa pekee unitolee sadaka, yeye ndio awe kama mwanakondoo. Sijui kama mtazamaji na msikilizaji wangu, sijui kama ungekubali kama ni wewe Abrahamu. Wewe ni mzee wa miaka 110 na kusonga mbele, unaambiwa mtoe mwanao, una kamoja tu. Najua hata wengi, hata tulio na tano, Mungu akakwambia umtolee mmoja, shida. Hata kutoa mtoto mmoja, wacha kumtoa sadaka, awe tu kuhani, awe padri, shida. Tunasema jamani, lazima nizaliwe, jina langu liitwe. Naona majina ni muhimu kuliko kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kumtoa msichana wako mmoja awe sister, tunaona jamani kama kumfanyia Mungu favor kubwa sana, ile hali yeye ndiye aliyekupa. Tunapoambiwa kumtolea Mungu fungu la 10, naona yani ni nyingi mno, ile hali Abrahamu aliambiwa atoe fungu la 100, mwanawe wa pekee aliambiwa atoe yote. Jaribio kubwa sana. Mstari wa 3, basi kesho yake, jamaa hakupoteza muda. Biblia inatuambia kesho yake Abrahamu akaamka asubuhi na mapema, akatandika punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanawe, akatayarisha kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Kisha akaanza safari kuelekea mahali alipoambiwa na Mungu. Ajabu mno. Huyu jamaa anasikiliza sauti ya Mungu, na kwa sababu Mungu amesema anatii. Na sababu hiyo mtu wa kwanza anayemwachilia ni mke wake. Kumbuka yeye mwenyewe amejiachilia, maisha yake ni kwa ajili ya Mungu, mawazo yake ni ya Mungu, analofanya ni vile Mungu anavyotaka. Sasa ameamua kuachilia mke wake kwanza. Mimi na wewe nafaa kuachilia wale watu tunaowapenda, familia kwanza, wale watu wa karibu kwanza. Hamwambii mke wake anaenda kumtoa mwanaye sadaka, kwa sababu angekuwa kizuizi, angekuwa kikwazo. Anamwambia mwanangu na mimi tunaenda kusali, naenda kutoa sadaka, lakini hamwambii sadaka ni mwanao au ni mwana wetu wa pekee Isaka. Hamwambii. Yaani amesarenda, anasema liwe liwalo, huyu mke wangu namwachia Mungu, namsarenda kwa Mwenyezi Mungu. Anaondoka na wafanyikazi wawili, mke wake anabaki akijua mume wangu ameenda kusali, hajui anaenda kumtoa mwanaye sadaka. Ni nini kinachokuzuia usikamilishe mapenzi ya Mungu kwa maisha yako? Ni nani anayekuzuia usikamilishe mapenzi ya Mungu kwa maisha yako? Hapa naona neno la Kristo, ampendaye baba yake au mama yake kuliko Kristo hanistahili. Naona Abrahamu akiliishi. Amempenda mke wake kweli, lakini amesema kwa ajili ya Mungu niko tayari kukusarenda, siko tayari kuweka katika yako wewe na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kristo anasema ampendaye mke wake au mume wake, ampendaye mtoto wake au mzazi wake, ampendaye girlfriend wake au boyfriend wake kuliko Kristo hastahili kuwa mwanafunzi wake, hastahili ufalme wa mbinguni. Abrahamu anapita mtihani wa kwanza, anasarenda mke wake kwa Mwenyezi Mungu, anasarenda hali zote kwa Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tunaitwa leo tusarende wale watu tunaowapenda kwa Mwenyezi, tuachilie kwa Mwenyezi, wasiwe vizuizi kutotimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mstari wa 4 unasema hivi: mnamo siku ya tatu wameanza safari, ni safari ndefu, wanatembea na mwanapunda siku tatu, wanapiga mguu, wanaenda eneo la sadaka. Inasema mnamo siku ya tatu Abrahamu aliinua macho akapaona mahali hapo kwa mbali, mahali Mungu amemwambia aenda kutoa sadaka, amepaona kwa mbali. Akawaambia wale watumishi wake, ngojeni hapa na huyu punda, nyinyi bakini hapa na huyu mwanapunda, mimi na mwanangu tunakwenda mpaka kule tukamwabudu Mungu, kisha tutawarudia. Anasema tunaenda kumwabudu, siendi kumtoa sadaka, sababu angewaambia wangekuwa kikwazo. Wale wafanyikazi walikuwa na nguvu. Huu ni mzee wa miaka 110 na kuendelea, aliona nikienda nao watanizuia nisikamilishe mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo anawaachilia, anawasarenda kwa Mwenyezi Mungu. Anaambia mwanangu na mimi naenda kumwabudu Mungu, nyinyi bakini hapa.
Ni akina nani nafaa kuambia baki hapo hapo? Je, ni marafiki zako wa karibu wanaokufanya hata uweze enda kanisa, uweze enda kumwabudu Mungu sababu mnalewa usiku mzima? Ni nani nafaa kumwambia baki hapa? Je, ni huyo mke wa mtu umebeba? Je, ni huyo mume wa mtu umebeba? Nani nafaa kumwambia baki hapo? Mimi nasonga mbele na Kristo. Surrender. Waachilie kwa Mwenyezi Mungu. Wafanyikazi wanabaki pale. Wacha dunia yote, watu wa dunia, wacha wanasiasa wote, wawache pale, songa mbele na Kristo, wasarende kwa Mwenyezi Mungu. Hata wafanyikazi wenzako waachilie kwa Mwenyezi Mungu. Ikija ni hali ya wokovu wako, achilia watu wengine wote. Abrahamu anafuatilia mpango wa Mungu kwa imani kubwa na ustadi wa ajabu mno. Imani kubwa. Mwanangu, nami tunaenda kusali, nyinyi bakini hapa, mengineyo tutaongea baadaye. Baada nimepita mtihani, nimetii sauti ya Mungu, hayo mengine tutasemezana baadaye. Ni mara ngapi tumekosa kutimiza kwa sababu tunafikiria mengineo, yale yatakuja baadaye, watasema semaje? Ni mara ngapi hata tujaribu mtihani tunafeli hata kabla hajaanza, sababu tunasema hapo Mungu ataelewa. Mungu haelewi kosa kutii sauti yake, haelewi. Akitamka amemaanisha. Mstari wa 6 Biblia inatuambia, basi Abrahamu akazitoa zile kuni akamtwika Isaka mwanaye. Kajamani ndo kanabeba kuni jamani, hakana habari zinaenda kumteketeza. Akamtwika Isaka mwanaye, yeye mwenyewe akachukua moto na kisu mkononi, wakaondoka pamoja. Kijana anabeba kuni, hana habari. Mstari wa 7, Isaka akamuuliza baba yake, baba, moto na kuni tunazo, lakini mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa yuko wapi? Kijana anashangaa, mbona tuna moto, mbona tuna kuni, mbona tuna kamba ya kumfunga mwana kondoo, lakini mwana kondoo mwenyewe hayupo? Ni swali ngumu sana. Mara nyingi nawaza, inawezekana Abrahamu machozi yalikuwa yanamtiririka moyoni, anaumia. Abrahamu akamjibu mstari wa 8, mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa. Basi wakaendelea na safari yao. Imani ya ajabu sana. Mungu mwenyewe atatujalia. Huyu jamaa ana imani ya ajabu mno. Anajua Mungu anamwambia mtoe mwanawe pekee, anaambia mwanawe don't worry, Mungu atajalia kwa sababu Mungu ameshasema ni wewe. Basi naenda tu. Mstari wa 9. Walipofika mahali ambapo Mungu aliwaagiza, Abrahamu akajenga madhabahu na kupanga kuni juu yake. Kisha akamfunga Isaka mwanaye na kumlaza juu ya kuni juu ya madhabahu. Ajabu mno. Ametengeneza altari, madhabahu. Ameshika mwanawe pekee, amemlaza juu ya madhabahu. Ameachilia anachokipenda kabisa. Ameachilia mwanao wa pekee anayempenda sana. Yeye ni mzee wa miaka 110. Ingekuwa kijana mdogo ungesema nitazaa wengine. Lakini jamaa ameachilia. Amesarenda anayempenda kabisa, mwanaye wa ahadi. Kwa sababu aliamini alipotoka Isaka, nikiwa mimi mzee wa miaka 100, kuna Isaka wengine kwenye stori ile ya Mungu. Aliamini. Ndio sababu alikuwa tayari kumwachilia. Alikuwa amesubiri miaka 25 kabla Isaka aje. Asa ni mzee wa ajabu, lakini anachukua kamba anamfunga baada ya kuandaa altari. Anamweka tayari kutoa sadaka. Yaani anaachilia yote. Anaachilia mwanaye anayempenda kwa sababu anajua Mungu aliyenipa Isaka anaweza nipa Isaka wengine 100 akipenda. Mstari wa 10. Abrahamu akaonyosha mkono wake, akatoa kisu tayari amchinje, kumchinja mwanaye. Yaani jambo la ajabu mno. Yuko tayari kumtoa sadaka. Imani na matumaini makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Mstari wa 11, lakini malaika wa Mwenyezi Mungu akamuita kutoka mbinguni, Abrahamu, Abrahamu. Naye akaitika, naam, nasikiliza. Malaika akamwambia, usimdhuru mtoto Wala usimfanyie lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwani hukuninyima hata mwanao wa pekee. Mungu anaambia Abrahamu, sasa ninajua unanicha. Anamcha Mungu. Je, wewe na mimi? Mungu anajua tunamcha. Inategemea matendo yetu. Imani bila matendo imekufa. Wokovu bila matendo imekufa. Hatuokolewi kwa ajili ya matendo, lakini tunaokolewa ndio tuwe na matendo. Matendo yetu yanathibitisha wokovu wetu. Matendo yetu yanathibitisha imani yetu. Ndio maana Abrahamu anathibitisha imani yake kwa matendo, kujiachilia yeye mwenyewe na kuachilia wengine wote. Mpaka Mungu moyo wake unaguswa. Anasema umeachilia mwanao wa pekee, haujashikilia chochote au mtu yoyote. Umenitii mpaka mwisho, ndio Bwana anavyosema. Umeachilia mke wako. Msikilizaji wangu, mtazamaji, mimi na wewe nafaa kuachilia watu wale wa karibu, familia. Abrahamu aliachilia mke wake, akaachilia wafanyikazi. Wote achilia kina nani? Marafiki wanaokuzuia usimfuate Mungu vizuri, waachilie. Akaachilia mwanawe wa pekee anayempenda. Maneno ya Kristo yanakamilika kwa Abrahamu. Hakumpenda mtu yeyote kuliko Mungu, alimpenda Mungu kuliko wote. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, tumpende kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, kama baba yetu wa imani Abraham alimpenda Mungu na upendo wa ajabu mno. Mungu akafurahi, akamwita baba wa imani. Malaika amemwita. Mstari wa 13, ndipo Abrahamu akatazama akaona kondoo ndume amenaswa pembe zake kichakani. Basi akaenda akamchukua huyo kondoo akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Mungu akajalia, Mungu amempatia mwana kondoo. Abrahamu akapita mtihani mkali sana. Amepita mtihani mkali sana. Mimi na wewe mitihani yetu tunapita au tunafeli kabla hajaanza mitihani ya imani. Kwa hiyo Abrahamu akapaita mahali pale Mwenyezi Mungu hujalia, kama asemavyo hata leo, katika mlima wa Mwenyezi Mungu watu hujaliwa. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamwita Abrahamu mara ya pili kutoka mbinguni. Aliitwa mara ya kwanza akapongezwa kwa sababu amepita mtihani. Sasa anaitwa mara ya pili kwa sababu amefaulu mtihani. Mimi na wewe inawezekana tumekosa kuitwa mara ya pili kwa sababu tulifeli sehemu ya kwanza. Hauwezi ingia university kama hujapita mtihani wa sekondari. Lazima upite mtihani ndio uende hatua nyingine. Lazima tusonge hatua nyingine kwenye imani yetu ndio tuitwe mara ya pili. Abrahamu anaitwa mara ya pili baada ya kupita mtihani. Anaambiwa nini? Malaika anamwambia, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimeapa kwa nafsi yangu kwamba kwa kuwa umefanya hivi wala hukuninyima mwanao wa pekee. Mungu anaapa kwa sababu hajashikilia chochote, amejiachilia mwenyewe, ameachilia wengine. Mungu anaapa, hakika nitakubariki na wazao wako nitawazidisha kama nyota za mbinguni na kama mchanga ufuoni wa bahari. Wazao wako wataimiliki miji ya adui zao. Kwa sababu umenitii, naachilia utajiri wote, naachilia baraka zote, naachilia ushindi wote. Sisi ni watoto wake Abrahamu kwa imani. Sisi ni wazao wake. Sisi ni uzao wa Abrahamu kwa imani, lakini ni baada amepita mtihani. Ndio Mungu anaachilia utajiri wote, anaachilia baraka zote, anaachilia ulinzi wote, anaachilia ushindi wote. Watashinda hata maadui zao kwa sababu ametii Mwenyezi Mungu. Mstari wa 18, kutokana na wazao wako mataifa yote duniani yatabarikiwa kwa sababu wewe umenitii, umeitii amri yangu. Tunapokea baraka kwa ajili ya Abrahamu alitii. Dunia yote inabarikiwa kwa ajili ya baba Abrahamu, baba yetu wa imani. Kutokana na wazao wako mataifa yote duniani yatabarikiwa.
Kwa sababu wewe umeitii amri yangu. Yesu alikufa msalabani ili mimi na wewe tupokee zile baraka za Abrahamu ambazo Mungu alitamka. Ndio maana Yesu akafa. Wagalatia 3:14 inasema hivi, jambo hili Yesu kufa msalabani na kufuka, jambo hili lilifanyika kusudi ile baraka aliyopewa Abrahamu iwashukie watu wa mataifa mengine kwa njia ya Kristo, na ili kwa imani tumpokee yule Roho ambaye Mungu alituahidi, Roho Mtakatifu, na baraka zote zinatujia kwa ajili ya Abrahamu alitii. Ndio maana Yesu anachinjwa sadaka ili baraka ambazo Mungu alitamka kwa Abrahamu ziweze kufikia wewe, zinifikie mimi. Ndugu yangu, dada yangu, hebu tupokee hizi baraka, tusizipoteze bure. Leo tuombe neema kama ya baba Abrahamu. Tuombe neema ya kumtii Mungu, tuombe neema ya kujiachilia kwa Mungu, tuombe neema ya kumwishia Mungu, tuombe neema ya kujiachilia sisi binafsi na kuachilia wengine, ili tumpende Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote, kwa akili yetu yote, kwa roho yetu yote na kwa nguvu zetu zote. Tumpende Bwana kama anavyopenda sisi. Hakuna upendo mkubwa kuliko mtu kutoa uhai wake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ndugu yangu, dada yangu, Mungu ametupenda upeo, upendo usio na kipimo. Abrahamu ametuonesha mfano. Unaweza jiachilia na ukaachilia wengine wote na hautapoteza, utapokea baraka tele tele. Funga macho yako, sema na Bwana. Mwahidi kubadilika. Mahali ulikosa kujiachilia mwenyewe, omba msamaha. Mahali umependa watu wengine kuliko Mungu, umependa mtoto wako kuliko Mungu, umependa mke wako, mume wako kuliko Mungu, umependa marafiki, ndio maana mnakuja usiku nzima, hauwezi enda misa, ibada ya misa kesho yake. Umewapenda marafiki kuliko Mungu, umependa wafanyikazi kuliko Mungu, umependa wanasiasa kuliko Mungu. Wale watu mwapenda kuliko Mungu ndio vimungu vyako, wamekuja katikati yako na Mungu wako na mapenzi yake. Leo omba Mungu akusamehe, akutakase kwa damu ya mwanaye aliyechinjwa kwa upendo mkubwa sana, akubadilishe, nibadilishe, tufanane na yeye, aachilie Roho wake Mtakatifu ili tuweze kujiachilia sisi binafsi na tuachilie watu wengine wote, ili tumpende Mungu kwa roho, kwa moyo, kwa akili na kwa nguvu zetu zote. Kristo Mfalme, naomba msamaha wa madhaifu yetu, kukosa kujiachilia kwako, kukosa kuachilia wengine kwako, kupenda watu kuliko wewe, kujipenda wenyewe kuliko wewe. Tusamehe, kwa maana tunajiabudu siku hizi na kuabudu watu. Chochote tunachopenda kuliko wewe ndio tunachokiabudu. Tusamehe Bwana, takase kwa damu uliyomwaga msalabani. Tubadilishe tufanane na, achilia neema pekee ya kushirikiana na neema yako, tukaweza kujiachilia wenyewe kwako na kuachilia wengine kwako. Tukuishie ili wao utubariki, utuponye, utulinde, utupiganie, utufanikishe hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.